Saif d'or TV, safisha itikadi yako. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa baad. Wapenzi watazamaji wa chaneli yetu tukufu Saif d'or TV. Tunakuja kwa sikia leo kuleta majibu dhidi ya pasta anayeitwa Ndacha. Huyu pasta, kwa wale ambao wasiomtambua, anapenda sana kuzungumza kwenye ma TikTok na kwenye ma YouTube, lakini sisi wengine kwa hapa Bukavu, Kongo, tumekutana naye live, yani mwaka jana kipindi alikuwa anakuja hapa katika kufanya mihadhara yake, yeye pamoja na wale wahadhiri wengine wa Kiislamu ambao kazi yao ni kufanya mijadala ya Biblia. Walikuja kukutana nao hapa Bukavu, na ndio ilikuwa sehemu yangu ambayo nilikutana naye. Kwa sababu gani? Kwa sababu tuliambiwa sisi kama mashehe wa hapa mjini kwamba tuje tuweze kuzikabili hoja anazozitoa dhidi ya Uislamu, zile hoja ambazo zinakutanana na Qur'ani tuweze kuzijibia, kwa sababu Ndacha ni mtu ambaye anapenda sana kuzizungumzia hadithi za Mtume, anapenda sana kuizungumzia aya za Qur'ani, anapenda sana kujifananisha na mtu ambaye alikuwa Muislamu kisha akaritaji na alikuwa alishakuwa shekhe mkubwa sana. Ndio kisa anapenda kujifanya hivyo. Kwa hiyo tukawa tayari kuweza kuja kukabiliana naye katika kumradi, kumrekebisha fahamu sahihi anayotakiwa kuwa nayo dhidi ya hadithi ya Mtume na aya za Qur'ani tukufu. Naam. Kwa hiyo kwa siku ya leo kama tunakuja kumjibu ni kwa sababu kwenye moja miongoni mwa mavideo zake alizoziweka kwenye mitandao ya TikTok na YouTube kama mtakavyoiona pale, alikuja katika kukejeli Waislamu, anasema asalamu alaykum, asalamu alaykum, asalamu alaykum, nakuja Waislamu, takbir takbir, nakuja kuwaulizeni maswali. Anakuja kuleta swali kama mtakavyoisikia pale, kisha tulete majibu yake insha Allahu taala. Mfateni pale, msikilizeni. Naam.
Amesema mtume, hakuna mtume aliyetumwa isipokuwa amewahadharisha watu wake na mwenye jicho moja mlongo. Eleweni kuwa yeye ana jicho moja na hakika Bwana wenu hana jicho moja. Kati ya macho yake pameandikwa neno kafiri. Yaani watu walionywa wajihadhari na muongo anaitwa Masihi Dajjal. Masihi Dajjal ni neno la Kiarabu, maana yake kwa Kiswahili mpinga Kristo. Maana Masihi ni Kristo, Dajjali ni mpinga. Waislamu leo mnasema rais wa mitume, kiongozi wa umma ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Swali sasa, katika Qur'ani 6:101 wakati Yesu aliposema mimi ni mwana wa Mungu, Qur'ani ikaja ikasema Mungu hana mwana na haiwezekani awe na mwana hali hana mke. Na kwa sababu Qur'ani napinga, mimi kwangu naona Qur'ani ni kitabu cha mpiga Kristo, Masihi Dajjali, Masihi Dajjali, Masihi Dajjali.
Umeshamsikia namna alivyokuwa akijitantanua Bwana Ndacha, akionesha kama vile ana hoja kubwa sana kali sana, na ile hali hakuna cha hoja ambayo anayo Bwana Ndacha. Kama mmemfuata kwa mwanzo, amesema kwamba kuna alileta shubha katika Uislamu, anasema manabii wote walimtahadharisha bwana mmoja ambaye anaitwa Masihi Dajjal. Manabii wote walimtahadharisha, yeye anamuita mpinga Kristo, lakini sisi mtume wetu alitutahadharisha na mtu anayeitwa Masihu Dajjal, hapana mpinga Kristo. Hatujajua hiyo neno ya upinga Kristo katika sheria yetu ya Kiislamu, bali tunajua mtu anayeitwa Masihu Dajjal. Hapo ndo tunaanzia. Anasema ya kwamba hiyo neno Masihu Dajjali ni neno la Kiarabu, ndio kisi anasema eti Masihu Dajjali maana yake mpinga Kristo. Hadha khatwa. Hii ni kosa kwanza ya kwanza ambayo lazima tuweze kumrekebisha huyu bwana ambaye anakuja kuvamia Uislamu, na hapo ndipo alipo Shubuhati kubwa sana, na endapo ataendelea kubakia katika hiyo shubuhati, basi hatowezaga kujikwamua kwenye hiyo shubuhati. Medam bado anajua kwamba Masihu Dajjali maana yake mpinga Kristo, mpinga Kristo, basi hapo ndo kuna matatizo. Na hapo nilipomsikia tu anasema hiyo neno, nikajua kwamba tayari kule mbele hakutokuwa maneno yoyote ile ambayo itakuwa itafanyiwa mazingatio ndani yake, isipokuwa atatobanga maneno, kwa sababu haijui maana sahihi ya Masihu Dajjali. Kabla ya kuleta hizo maneno kusema kwamba eti Qur'ani ndio inaonekana kitabu cha Muhammad ambaye Muhammad ndiye Masihu Dajjali au mpinga Kristo, kama anavyosema yeye Ndacha, mpotevu kabisa Ndacha. Sisi tunamjibu, tunamwambia hatukujibu kwa kejeli, bali tutakujibu kwa dalili zilizo waziwazi katika vitabu, katika kitabu na sunna, na hata kwenye vitabu vyako wewe unayoviamini wewe. Tutakujibu kupitia hivyo kwa sababu ya kuletea usawa katika mambo. Naam, kwanza umesema kwamba Masihu Dajjali maana yake mpinga Kristo. Sisi tunakwambia kwamba Masihu Dajjali si maana yake mpinga Kristo. Kwa sababu gani? Kwa sababu ili neno kwanza Kristo kama anavyoitwa Yesu, anaitwa Yesu Kristo, Masihu Isa katika lugha ya Kiarabu. Ili neno Kristo linatoka muneno la Kigiriki ambayo kinaitwa Christos. Christos maana yake mpakaliwa mafuta. Hiyo ni katika lugha ya Kigiriki. Ama ukienda katika lugha ya Kiebrania wanasema ya kwamba Masia, Masia, Mashiash, Mashiash. Ndio wakamuita Yesu kwa jina la Yeshua, Yeshua Mashiash, Yeshua Mashiash, kwa kusema kwamba Yesu aliyepakaliwa mafuta katika lugha hizi, lugha za ambazo zilikuwa wakati wa Nabii Isa alayhi salam. Sasa mkiarabu hiyo Mashia, Masia tunaita sisi Masih, Masihu, Masihu. Ndio maana ukisoma katika Qur'ani utasikia Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema nani Masihu Isa benu Maryam, Masihi Isa mtoto wa Maryam, Masia. Sasa hii Masia maana yake aliyepakaliwa mafuta. Hata kwa Kiarabu Masihu inatoka mufiilu masaha, masaha bimaana kujipakusa, kujipakusa. Sasa kujipangusa kwa kupitia mafuta ndio inaitwa Masihu, ambaye kapakusiwa kwa mafuta, yani ndio yule anaitwa Masihu, Masihu Isa. Naam. Ama kuhusu Masihi Dajjali sasa, maana yake ni mtu ambaye, kwa sababu kwa Wayahudi zamani walikuwa wanaamini kila ambaye atakayekuwa mfalme ama atakayepewa unabii lazima aweze kupakaliwa mafuta. Ndio ilikuwa katika culture yao ama ilikuwa utamaduni wao, na ndio maana kila aliyepakaliwa mafuta walikuwa wakimuita Masia ama Kristo. Kwa hiyo Yesu naye alipokuja kama vile ambaye kadai kutoka kwa Mwenyezi Mungu kwamba ametumwa na Mwenyezi Mungu kuja kufikisha neno la Mungu, yani mtume wa Mungu, bimaana yeye lazima aitwe Kristo kwa sababu kapakaliwa mafuta na Mungu, ndio maana akaitwa Kristo Yesu, Masih Isa ama mpakaliwa mafuta Yesu. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema ya kwamba atakuja bwana mmoja ambaye atakuwa akiitwa Masihu Dajjal, jicho lake limoja litakuwa halioni, lingine limoja tu ndo linaona, lingine halioni, na kwenye jicho lake lile panaandikwa kafirun, mpingaji. Unasikia? Kafirun, mpingaji. Sasa kisha mtume akasema ya kwamba jina lake ni Masihu Dajjal, yani Kristo aliye Dajjal. Dajjali sasa ni maana yake nini katika lugha ya Kiarabu? Dajjali, bwana Ndacha, chukua peni yako na karatasi yako, andika sasa usikie ya kwamba Dajjali katika lugha ya Kiarabu inamaanisha Kadhabu, mwongo wa kupitiliza, ndo anaitwa Dajjal. Yani Mwarabu akikwambia anta Dajjal, yani ukiwa unampatia habari fulani, ewa bwana fulani kafanya hivi na hivi na hivi na hivi, kisha kumbe yeye anajua hiyo habari vizuri zaidi yako, akakwambia anta Dajjal, maana yake anasema wewe ni mwongo, hapana mpingaji. Hapana, uongo na mpingaji la yastawiyani mathala, sio vimoja, vilingani Sheikh. Kwa hiyo Dajjali maana yake muongo na sio mpingaji wa Kristo, bali ni mwongo, ni Kristo wa uongo. Hata kama ingekuwa maana ya kusema mpinga Kristo ndo ambaye mtume kamtabiria. Mimi nakwambia kwamba tukiingia kwenye Biblia yenu tutakutana ya kwamba Yesu alitabiri wapinga Kristo ni wengi, hakusema ni mmoja, bali alisema ni wengi sana. Soma katika Mathayo sura ya 24 mstari wa 24 pia. Biblia inasema nini? Kwa maana watatokea makristo. Sikia, hapana atatokea Kristo, watatokea makristo wa uongo. Unasikia? Manake usije ukaifananisha hii inayozungumzwa kwenye hadithi zetu za Kiislamu ambayo ni hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam inayosema ya kwamba atatokea Masihu Dajjali. Mtume anasema ni umoja. Biblia kaendelea kasema, kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu. Wale madajali watakuja kufanya nini? Kuwapoteza watu. Hapa tunakujibu kwanza, tunakwambia kwamba hata Biblia inajua ya kwamba Dajjali ni wengi na si mmoja. Ulisema kwamba Dajjali ni Muhammad, na ile hali tunakutana kwenye Biblia wanaonyesha kama madajali watakuwa wengi, wapinga Kristo watakuwa wengi, si mmoja tu peke yake. Sawa, eh? Tuko sambamba pale, si mmoja peke yake. Na Yesu akasema kwenye hiyo hiyo Mathayo 24:24, akasema kwenye 25 ya kwamba Mathayo 24:25 akasema, tazama nimekwisha kuwaonya mbele. Yani aliyetahadharishwa na manabii kama alivyosema Mtume katika ile hadithi uliyoisema pale, aliyetahadharishwa na manabii wengi ndo hawa madajali wengi, kama anavyosema, kama Biblia inavyosema, Biblia yenu hii, kwa sababu si hatuiamini, lakini nyinyi kwenu Biblia mnaiamini, na Biblia inasema wazi kwamba nimekutahadharisheni na madajali ambao watakuwa wengi. Madajali, hapana mmoja, yani wapinga Kristo, hapana mpinga Kristo, wapinga, mpinga, wapinga, si abiko sawa Sheikh? Naam. Tukisoma pia Mathayo 7:22, Mathayo 7:22 wanasema ya kwamba wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako tukatoa mapepo, na kwa jina lako tukafanya miujiza nyingi? Watu watakuja hiyo siku ya Kiyama, kama inavyosema Biblia, watamuuliza Yesu, mbona tumetoa mapepo kwa jina lako? Sasa Muhammad naye anatoa mapepo kwa jina lake? La, hawa wanaozungumziwa hapa ni manabii wa uongo ambao watakuja hiyo siku ya Kiyama, watamwambia Yesu ya kwamba tumetoa mapepo kwa jina lako, tumehubiri kwa jina lako, tumefanya miujiza mengi kwa jina lako Bwana Yesu. Kwa hiyo tunakuja utukaribishe pembeni yako. Yesu atasema, ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua nyinyi kamwe, ondokeni kwangu nyinyi mtendao maovu. Yesu atawafukuza na kusema kwamba mimi siwajui. Kwa sababu gani? Kwa sababu zile miujiza ambazo mlikuwa mkitoa kwa jina la Yesu, Yesu hazijui. Zile mapepo ambazo mlizitoa kwa jina la Yesu, Yesu hazijui. Maana nyinyi ni watenda maovu, kwa sababu mnatakiwa mwitoe kwa jina la Allah, jina la Mungu mmoja, lakini nyinyi mnatoa kwa jina la Yesu. Yesu atawakana, atasema hawajui. Na hapa nilipenda mazingatio kidogo. Hawa ambao ni manabii wa uongo ambao Yesu anawatabiri kwenye Mathayo hapa 7:22 mpaka 23 ni manabii gani ambao ni wa uongo?
Ambao kama tuliosoma hiyo andiko ya kwanza pale ya Mathayo 24 24 mpaka 25 inasema kwamba kutakuja manabii wa uongo ambao watakuwa pia ni madajali, watakuwa wapinga Kristo. Ni nani ambaye kapinga Kristo? Tutazame kidogo hapa. Mpinga Kristo ndo huyu hapa sasa ambaye alitenda miujiza baada ya Yesu. Soma Matendo ya Mitume sura ya 18 mstari wa 11 hadi 20. Pale tu mwanzo kwenye 11 utasikia wanasema ya kwamba kuhusu Paulo, Mungu akafanya kwa mikono ya Paulo miujiza ya kupita kawaida. Yaani aliyefanya miujiza ambaye Yesu anasema huku kwenye Mathayo 7:22 mpaka 23 ni Paulo, ndiye nabii ambaye alikuja akijigamba unabii. Aliitwa nabii na Wakristo wote wanajua kama Paulo ni nabii. Sasa alifanya miujiza kwa jina la Yesu, wanasema hapa alifanya kila kitu chake kwa jina la Yesu kwenye hiyo andiko. Sasa maana yake inaonekana siku ya Kiyama Yesu atamkimbiza, atamwambia sikujui. Na hii inaonyesha dhahiri ya kwamba aliyekuwa akimpinga Yesu ni huyu ambaye anaitwa Paulo. Yesu amejiita ya kwamba yeye Mwenyezi Mungu ni mkubwa kuliko yeye. Amesema ya kwamba Mungu ni mkubwa, yani Bwana ni mkubwa kuliko yeye. Lakini ukisoma Paulo akaja kupinga hii maneno ya Yesu kuonesha kama yeye ndo mpinga Kristo, akasema ya kwamba katika Tito 2:13 akasema ya kwamba Yesu ndiye Mungu mkubwa. Sasa Yesu anasema Mungu baba yake ndiye yani Mungu mkubwa, lakini Paulo yeye anakuja anasema Yesu ndo Mungu mkubwa. Nani mpinga Kristo hapa? Amoni kama Paulo ndo mpinga Kristo? Na hivyo ndio ilistakiwa kuweza kujulikana kwa Wakristo wote wajue kwamba Paulo ndo Yesu alitabiria kwamba atakuja na kongamano lake kuwa mpinga Kristo na sio Muhammad, kwa sababu Muhammad hajawahi kutoa mapepo kwa jina la Yesu. Kwanza alikataza hilo jambo, akasema haifai kumtegemea wowote isipokuwa Allah. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lah wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Sema hakika sala yangu, kuchinja kwangu, kukua kwangu hai, kufa kwangu, vyote ni kwa ajili ya Allah peke yake, hakuna kumshirikisha ndani yake, na hivyo ndo tumeamrishwa, na mimi ni wa kwanza katika Waislamu. Kwa hiyo Muhammad yeye alifanya mambo yake yote kwa jina la Allah, wala hakufanya kwa jina la Yesu. Na hapa Biblia inasema Mathayo 7:22 mpaka 23 inasema wale manabii wa uongo ni wale ambao walikuwa wakifanya miujiza kwa jina la Yesu, wakitoa mapepo kwa jina la Yesu. Kwa hiyo sio Muhammad. Muhammadun atharu min ma'i sama, Muhammad ni msafi kuliko hata maji ya mvua. Kwa hiyo acha niishie hapo. Nadhani Bwana Ndacha umeshadhihirikiwa ya kwamba Masihi Dajjali ni aliyetabiriwa na mtume atakuja baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haiwezekani mtume mwenyewe ajitabirie kama ulitaka kuleta hiyo shubha pale. Haiwezekani mtume ajiletee shubha yeye mwenyewe aseme kwamba Masihi Dajjali atakuja na jicho lake litakuwa moja, litaandikwa ndani yake kafir. Mtume alikuwa na macho mbili, maanake sio yeye ndo Dajjali. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa kwenye jicho lake, hatujaona hata riwaya moja wanasema kwamba walikuwa wanaandika ndani yake kafir, hamna hiyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam sio Dajjali kwa sababu hajawahi kumpinga Yesu, bali alikuja kuendeleza risala ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mpaka akaitangaza katika Qur'ani ya kwamba inna auhaina ilaika kama auhaina ila Ibrahima wa Nuh. Maana akatajwa manabii wengi mpaka wakafika na Isa, wakamtaja pia na Isa. Yani hiyo hiyo risala aliyokuja nayo Muhammad ndio hiyo hiyo risala aliyokuja nayo Nabii Isa. Kwa hiyo hakuna tofauti katika hiyo sehemu insha Allahu Taala. Nadhani tayari mtakuwa mmeshadhihirikiwa haki kutokana na hii kadhia kwamba sio Muhammad ndiye Dajjali, kwa sababu na pia Muhammad alipokuwa akisema kwamba Dajjali atakuja, yeye alikuwa ameshakuja.
Angesema tu Dajjali ameshakuja, ili tuanze kuwa kwenye confusion ya kusema kwamba je, ni yeye au ni mtu mwingine. Lakini alisema baada yake, baada ya kufa kwake, nyuma yake kwenye umma wake patakuja mtu ambaye atakuwa anaitwa Masihu Dajjal, atakuja kuwapoteza watu katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Yesu atakuja kama imani ya Kiislamu. Yesu atarudi duniani, lengo na Mtume kasema hiyo katika Sahih al-Bukhari kwamba atarudi Masihi Isa ibn Maryam, atafika duniani kwa sababu imani ya Kiislamu Yesu hakukufa, alipandishwa juu mbinguni, atateremshwa kabla ya dunia ya kuweza kuisha, yani kabla ya kiyama kusimama, atateremshwa ili lengo lake ni liyaktula alkhanazir, atakuja kwanza kuziua nguruwe zote, na atakuja kuzivunja misalaba na pia atazibomoa makanisa, na yani lengo lake atakuja kuvunja Ukristo, ndo lengo lake la kuja duniani. Kwa hiyo na atakuja pia kupambana na Masihi Dajjal, Yesu alayhi salam. Atajiunga pamoja na Imamu Mahdi, atakuja kujiunga naye ili wampige Masihi Dajjali vita wa aweze, na wao ndo watakaomuua Masihi Dajjal. Kwa hiyo mambo yako wazi. Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni msafi kuliko hata maji ya mvua. Sio yeye ndo Dajjal, bali Dajjali ni atatokea katika umma wa Mtume kwa mujibu wa Uislamu, lakini kwa mujibu wa Biblia Dajjali muongo, nabii wa uongo ni Paulo, ndiye ambaye alikuwa nabii wa uongo, Paulus. Naam, usikose kushare na kusubscribe na kucomment na kulike na kuwasambazia watu wengine ili wao wanafata mada zetu inshallah taala. Kwa hiyo Bwana Ndacha, ujirekebishe, shika adabu zako kutokana na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Huyo yule Muhammad unayemtaja hivyo kwa hali ya legalega hiyo, ujue ya kwamba Muhammad ni msafi kuliko hata maji ya mvua, na Muhammad ni kama vile mbingu. Unachukua kinyesi, maneno yako ambayo uko unayasema ya kumchafua, unaitupa kwenye mbingu, basi haitofika hata, haitotambuka hata mikono yako. Yani utakuwa na hata ukiirusha mbali kiasi gani, haitotambuka 100 metre, isipokuwa itakuwa imekurudilia, imekuchafua wewe mwenyewe. Na ndio maana unachafuka, unaonekana kwamba wewe ni mtu ambaye hausomi vitabu. Bwana Ndacha, rudi kwenye vitabu. Mimi Sheikh Saifullah Abu Mariam nimekurudisha katika mstari insha Allah taala. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.